Kuna sintofahamu ya uwanja, lakini waliwaahidi watu kwamba taarifa kuhusu uwanja wangetoa baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Berkane Jumamosi. Jumapili tumeshinda mpaka leo Jumatatu, bado kuna usiri mkubwa kuhusu kiwanja ambacho kitatumika. Hebu kwanza tuanzie hapa. Kwa nini kuna usiri sana kati ya hili la Simba na mechi yake ya nyumbani acheze wapi? Ni nini usiri wake? Nini maana yake? Maana yake hili Simba hawajui, ndio maana hawana taarifa. Berkane hawajui, ndio maana pengine walifuta, na hata kama wanajua waliambiwa ni Zanzibar, lakini baadaye walifuta ile post. Nafikiri walielekezwa, bana, futeni mlichofanya, pengine sio official kauli hiyo ya CAF. Sasa nini kwanza tafsiri ya usiri huu mpaka dakika hii, au bado mapema? Tuondoke na neno bado mapema kwa level ya mchezo huo, kwa sababu tuna siku 6 tu. Nini siri ya usiri?
Kwa ninachokijua
Ndio.
hapa ni nje ya imani, ninachokijua mchezo wa fainali hauwezi ukafikisha siku 6 pasipokuwa unajulikana unaenda kuchezwa wapi.
Ndio. Ndio. Uwanja gani? Kuna wakati tunashuhudia paka michezo unaambiwa mchezo fulani utachezwa sehemu fulani, mchezo fulani sehemu fulani, na fainali itapigwa uwanja fulani. Tunajua kila kitu.
Kama kuna mabadiliko yatatokea, yatakuwa yanahusisha vurugu ambazo ni ukosefu wa amani, na mchezo maana yake hauwezi ukapigwa tarehe hiyo, utasogezwa tarehe.
Ndio. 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 Kabisa. Tasogezwa tarehe.
Lakini kama tarehe haijabadilika, tunarudi kwenye swali la msingi.
Ndio. Ndio.
Waliotoa mabadiliko ya uwanja kutoka Benjamin Mkapa kupeleka New Amaan Complex walikuwa ni watu gani?
Ndio.
Ni CAF wenyewe, hawajatoa taarifa nyingine.
Ni CAF wenyewe. Ndio.
Maana yake tunaendelea kushikilia hiyo.
Kwamba
Simba kusema watatoa taarifa rasmi baada ya mchezo hawajatoa.
ndio.
Jumapili imekata, wakasema watatoa leo.
Ndio.
Tunaweza tukaita ni kiburi cha uzima. Simba wanaujua ukweli mchezo unaenda kuchezwa wapi.
Sasa
Simba wanajua mchezo unaenda kuchezwa katika uwanja gani, ila wanachokitafuta sasa hivi ni ile nguvu ya mashabiki.
ndio. Ndio.
Tunasema kwa kizungu sympathy. Wanatafuta huruma ya watu mitandaoni, wanatafuta huruma ya vyombo vya habari, wanatafuta huruma ya serikali, wanatafuta huruma wa shirikisho la mpira Tanzania TFF, na wanatafuta huruma chini yao ya shirikisho la mpira barani Afrika ambao ni CAF, kwamba sisi mchezo wetu tunataka tukacheze Benjamin Mkapa.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi ukipitia katika kila kipengele, CAF wenyewe kwa msimu huu, yes, kwa sababu ukienda kusoma wanakuambia kwamba mchezo wa fainali hautaki kuchezwa kwenye uwanja ambao haukizi vigezo.
Ndio. Ndio. Vigezo.
Mchezo fainali ya kwanza imechezeka katika uwanja ambao haukizi vigezo, vigezo vya majukwaa, vigezo vya idadi ya mashabiki.
Ndio.
Uwanja ule fainali Berkane uliingiza mashabiki 12,000.
Ule wa Berkane. Of course, yeah. Ndio.
Kwenye kanuni zao za CAF wanasema haukizi utatumika in case uwanja ambao unaingiza mashabiki idadi chache utatumika in case kuna sababu za msingi, na sababu za msingi katika viwanja vya Morocco zinajulikana ni waandaaji wa AFCON 2026.
Haukizi. Haukizi, Ndio. Ndio. Ndio.
Viwanja vikubwa sasa hivi havitumiki kwa sababu ya kuviacha vitulie kwa ajili ya marekebisho madogo madogo kuelekea hizo fainali za AFCON.
Ndio.
Ndio maana pia uliona mchezo wa Simba dhidi ya Simba wamecheza mchezo Morocco msimu huu ambako ulihamishwa pia uwanja.
Ndio.
Simba wameenda kucheza mchezo wa Algeria pia ambako ulihamishwa pia uwanja, lakini mabadiliko ya uwanja yanatoka ni wiki 2 kabla.
Ndio.
Sheria kanuni inakwambia inabidi kuanzia siku 14 mpaka siku 21.
Ndio.
Lakini zikishakuwa siku 3 maana yake hata tarehe yenyewe itabadilika. Mchezo hauwezi kuchezwa katika siku iliyokuwa imepangwa awali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi baada ya Simba kupewa ile taarifa, tukaona alichokizungumza Christos Magori, alichokizungumza Mangungu, wanavyozungumza wanachama wa Simba, inavyozungumza serikali, kwa sababu akizungumza naibu katibu, naibu waziri, waziri mwenyewe, ni serikali imezungumza.
Ndio. Ndio. Magoli. Ndio. Ni serikali imesema. Ndio.
Mazungumzo ya serikali ambayo tumeyasikia, wote wanatamani mchezo ungefanyika Benjamin Mkapa, lakini wangekuwa wanaujua ukweli kwamba mchezo haujapangiwa uwanja, tusingekuwa tunaona hii nguvu inayotumika.
Ndio. Sasa Ramsi, wakati unaongea hayo kwamba Simba wanaleta kiburi cha uzima, kwamba wanajua mchezo unapigwa wapi lakini wanatafuta huruma.
Kiburi cha uzima.
Sasa wakati wanayafanya hayo, kwani hawatambui kwamba mashabiki wanakata tiketi kwa minajili ya kwenda kuwatazama pale Benjamin Mkapa? Kuna ishu za fedha zinatumika, kuna watu watatoka mikoani, kuna kosti za viingilio pale uwanjani. Kwani hiyo nayo haitoshi kuwaonea huruma mashabiki wao kama wao wanatafuta wanaleta kiburi cha nini umesema?
Kiburi cha uzima.
Kiburi cha uzima.
Hilo hawalioni.
Wanaelewa kila kitu.
Ndio. Sasa kwani lengo ni kuwaingiza mashabiki wao chaka?
Wanaelewa kila kitu. Yaani kupitia kwamba wanaelewa kila kitu, udhibitisho Simba wanaelewa kila kitu. Karejee kwenye posti ambayo ile barua ya waza ambao Mo akawaandikia CAF.
Ndio.
Watu zaidi ya 300 wamesafiri kutoka duniani, Ulaya, Marekani kuja kuitazama Simba kwa ajili ya Simba na kwa ajili ya Mo mwenyewe.
Ndio.
Watu zaidi ya 300.
Ndio.
CAF wajaribu kufikiria gharama za wale watu 300 walizotumia.
Okay.
Lakini ni wakati ambao Simba ilikuwa imetangaza sold out watu 12,000.
Okay. Ndio.
Unaona?
Nakuelewa vizuri Ramsi.
Ikaendelea kutangaza watu waendelee kununua tiketi kwenye baadhi ya majukwaa mengine.
Ndio. Ndio.
Lakini walivyotangaza sold out nyingine ya machungwa, watu 18,000 wengine, si ndio?
Ndio. Yes.
Maana yake tunafikisha idadi ya watu 30,000 wamenunua tiketi za Simba.
Ambao tayari wako wamenunua tiketi.
Uwanja wa New Amaan Complex unaingiza watu 15,000 waliokaa.
Ambao mpaka sasa hivi umeshavuka idadi na viwango.
Ishavuka idadi.
Yes.
Na walionunua wengi tunaassume ni watu ambao wanatokea Tanzania bara.
Ndio. Ndio.
Kama wako watu wa visiwani tuseme labda watu 7,000 katika watu 30,000 ambao tayari wamenunua tiketi za Simba.
Ndio. Ndio.
Tokea baada ya hapo ili tangazo kutoka tamko la CAF, mabadiliko ya uwanja, hujamsikia kiongozi yoyote yule wa Simba hasa ambaye amekuwa akifanya hili jukumu la kuhamasisha watu wanunue tiketi.
Ndio. Ndio.
Msemaji Ahmad Ally. Ahmed Ally, sorry, Ahmad Ally ni kocha wa JKT Tanzania. Huyu ni Ahmed Ally.
Ahmed Ally, ndio.
Ahmed Ally hujamsikia akihamasisha shabiki yoyote ile kununua tiketi. Maana yake anafanya hivi kwa sababu gani?
Ndio.
Anajua kilichoko ndani. Ndio maana umeona wametulia.
Lakini mbona
Hakuna hamasisho lolote la mtu kununua tiketi sasa hivi kwa Benjamin Mkapa, kwa sababu
huwa wanasema, umemsikia Tafadlu mwisho wa siku anaongea yote, lakini mwisho wa siku anasema watu waendelee kununua tiketi kama walivyoagizwa. Hata Ahmed Ally akizungumza anasema watu waendelee kununua tiketi kama ambavyo huwa wanasema kuna wakati
wanasema, lakini sio katika msisitizo. Makoa Hamisi, tusizunguke hapa, tusimumunye na tusipepese, tusitikise masikio.
Ndio. Ndio.
Kwa namna unavyoijua Simba upande wa hamasa, kwa namna unavyoijua Simba wana uhitaji wa fainali wa kuchukua ubingwa, iwe timu ya kwanza ya Afrika ya katika ukanda wetu wa CECAFA kuwa timu ya pili, iwe timu ya kwanza Tanzania kulileta kombe hapa, kuchukua kombe ikiwa timu ya kwanza.
Ndio. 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 Yes.
Simba ingekuwa iko kimya kwa upande wa hamasa kuhamasisha mashabiki kununua tiketi mpaka sasa hivi.
Hapana, na hapo hapo tukikaa nikikujibu hapana, lakini hapo hapo tukikaa, wewe unadhani mpaka hapa tulipo, of course, huu mchezo unahitaji hamasa kubwa sana, na mpaka leo Jumatatu bado hatuoni kama kuna hamasa yote, vigoma sio hamasa.
Naam. Hamasa ile
Mchezo basi utapigwa Tanzania, aidha ni Benjamin, aidha ni Amani.
New Amani.
Kuwa kimya inawezekana sawa, kunatokana na huu mgagaziko wa uwanja, lakini kwani Simba wao hawawezi kuendelea na ishu ya hamasa kwa kuwaweka aware mashabiki wao kwamba jamani, kwani Zanzibar kuna watu?
Hii sintofahamu ile.
Alafu kuna watu wa bara huku wanaweza kwenda visiwani, so kama watu wanasafiri wanakwenda
Wanaweza kwenda vizuri. Nauli 30,000, kama mtu anaweza kulipa tiketi 500,000 milioni 4, hawezi kukosa kulipa 30,000.
kwa nini kuna sababu ya hamasa pengine kustaki kwa sababu ya sintofahamu ya uwanja, wakati unaweza ukawaweka watu aware tu kwamba popote tuwe tayari, wa Zanzibar kaende tayari, au hamasa inatokana na eneo husika la mchezo utakapopigwa?
Na mimi hiki sio fact, ni mawazo yangu.
Ndio.
Mimi nachoamini, kwa sababu nimefanya
Ndio. Ndio.
tafiti katika mpira wa Tanzania, timu yenye mashabiki ambao wapo tayari kwa hali yoyote ile ni Simba Sports Club.
Ndio.
Halipingiki.
Timu kwa utafiti wako uliofanya, timu ambayo
Kwa utafiti wangu niliofanya, ipo ina mashabiki ambao wapo tayari kwa hali yoyote ile, sehemu yoyote ile, ni Simba Sports Club.
kwa lolote ndio. Okay.
Nikwambie kitu, jana ulifuatilia mchezo wa nusu fainali baina ya Yanga na JKT Tanzania.
Ndio. JKT.
Ilikuwa ni JKT Tanzania dhidi ya Yanga, si ndio? Yanga wameondoka na magari 50 ambayo yametoka mikoa tofauti.
Ndio. Ndio.
Lakini uliona Mkwakwani ilivyokuwa. Haijatapika kwa kiasi hicho.
Bado kama ilipua ya.
Haijatapika kwa kiasi hicho.
Wale watu sio wengi.
Ni watu wengi, lakini Mkwakwani haijatapika kwa kiasi hicho. Ukitaka kuamini hili, wabanane.
Ulitaka wajae yani mpaka wabanane, washindwe kuhema na kupumua.
Washindwe kuwema na kupumua, kwa sababu kwa hamasa ambayo Yanga wameifanya kuchangishana mpaka zinapatikana hizi gari 50 za kwenda Mkwakwani.
Yani watu mpaka wapunguzwe. Yani wewe ulitaka
Hizo gari 50 zimetoka nchi nzima za kwenda Mkwakwani, ujue. Sio kama zimetoka Dar es Salaam na Morogoro.
ndio.
Ni mikoa tofauti tofauti zimepatikana hizo gari 50.
Ndio.
Lakini bado umeona
Ambazo zimeandikwa hatuchezi ng'o.
ile crowd.
Ndio. Ndio.
Ya mashabiki ilivyokuwa pale Mkwakwani.
Ndio.
Rejelea kwenye matamasha ya mpira ambao tumekuwa nayo kwa nchi hii.
Ndio.
Singida wamefanya kwa msimu huu.
Ndio.
Ken Gold wamefanya kwa msimu huu.
Yes.
Black Star wamefanya kwa msimu huu.
Ndio.
Simba na Yanga kama kawaida yao wamefanya.
Ndio.
Angalia ni timu gani ambayo imejaza mashabiki kwenye tamasha lao. Unaona?
Ndio.
Simba wao wanaweza wakapita mtaani siku mbili tu wakamaliza, na mashabiki wataenda uwanjani watajaa.
Ndio.
Yaani mashabiki wa Simba wanaenda uwanjani hata timu yao inavyokuwa iko dhofu, yale haipati matokeo ya ushindi, wanakwenda.
Wanakwenda.
Yaani wao wakiitwa mara moja wanaitika, sio wavivu kwenda viwanjani.
Yaani sio wavivu. Ndio.
Lakini mashabiki wa timu nyingine hapa Tanzania ikiwemo na Yanga wanajivuta sana kwenda viwanjani.
Ndio. Yaani wazito.
Ndio maana unaona Yanga anashinda mechi zake, amechukua ubingwa mara tatu mfululizo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna baadhi ya michezo ya Yanga ambao kacheza KMC dhidi ya Stand United, Yanga wanashinda goli 8, ule uwanja wa KMC haukujaa.
Ndio. Okay.
Haukujaa uwanja wa KMC. Yanga anashinda goli 8 mchezo wa robo finali.
Ndio.
Lakini Simba mchezo wake wa robo finali alijaza ule uwanja mpaka watu wakakosa sehemu ya kwenda, na haikuwa na hamasa hiyo.
Okay.
Mashabiki wa Simba wapo tayari kwa namna yoyote ile.
Kwa hiyo kwamba hata kama hamasa itastaki,
Kwa hata kama hamasa unavyoiona imestaki, kama uwanja mchezo unaenda kuchezeka New Amani Complex, New Amani Complex, Simba wakipita mtaani kufanya hamasa siku mbili, ule uwanja unajaa, na wanaamini kama uwanja unabaki kuwa New Amaan Complex, idadi ya watu 15,000 wanaamini kuna nusu ya watu kutoka Tanzania bara wataenda Zanzibar, na nusu kutoka Zanzibar au Zanzibar peke yao wana uwezo wa kuujaza uwanja.
lakini wakiambiwa tu mwe wanafanya Ndio. Ndio. Sasa ikitokea ndio. Ndio. Sasa ndio.
Kumbuka mchezo wa Stellenbosch ambao ni mchezo wa nusu fainali ambao Simba kacheza katika ule uwanja.
Ndio. Ndio.
Hamasa ilifanyika siku moja kabla ya mchezo, lakini ule uwanja ulijaa na watu wengine wakakosa sehemu ya kuingia.
Ndio. Ndio.
Wanaenda kununua tiketi, tiketi zilishaisha na wanataka kwenda kuiona Simba ikicheza na Stellenbosch.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Simba hii hamasa inaonekana imestaki, hatuioni kwa ukubwa ule, kwa sababu wao wanaamini watu wao wanaweza wakaisapoti timu yao katika mazingira yoyote na katika eneo lolote. Ndio maana unaona, fanya rekodi au fanya tafiti ndogo, Simba anakwenda kucheza mikoani, Yanga anakwenda kucheza mikoani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kambi ambazo tulishazijua, kanda fulani Yanga na mashabiki wengi, kanda fulani Simba na mashabiki wengi.
Ndio. Yes.
Lakini pia kila kanda ambako Simba ataenda kucheza, tunajua mashabiki wa mikoani ndio wanakuwa wanapata hizo fursa za kuziona hizi timu kubwa Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini fuatilia michezo ya Simba inaongoza kuangaliwa na mashabiki wengi viwanjani tofauti na timu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo swala la hamasa kustaki inawezekana kwa sababu ya mgagaziko unaotokea wa uwanja ni Benjamini, ni New Amani, lakini bado Simba wao wanaamini kama ni Amani wana uwezo wa kwenda kuujaza.
Ila
Kama ni Benjamini mtaani siku mbili wataenda kupata wale mashabiki 60,000, kwa sababu mpaka sasa hivi mpaka kuna shabiki yuko Kagera, kuna shabiki yuko Arusha, kuna shabiki yuko Tanga, kuna shabiki yuko Tanga anasubiria tu itoke tamko rasmi ya pili.
Wana uwezo. Na Simba vya bure hawajazoea. Ndio.
Sasa kwa sababu rasmi ya kwanza ilishatoka, itoke rasmi ya pili ya mabadiliko kwamba mchezo utachezwa Benjamin Mkapa. Kuna watu wapo tayari mikoani kulipa kuja kuangalia mchezo wa fainali ili waingie kwenye historia ya kuishuhudia Simba kwa mara ya pili ikicheza fainali katika ardhi ya Tanzania, kama wale walioingia kwenye historia ya kwanza mwaka 1993 kuiona Simba ikicheza Uhuru.
Au Na ndio. Ndio. Na Simba hawajazoea kuwaingiza mashabiki wao pengine bure, na mashabiki na wenyewe hawajazoea kuingizwa bure.
Sio biashara yao. Sio biashara yao.
Kwa hiyo tutegemee pia labda kama itakuwa sintofahamu ya uwanja, unaweza ukashangaa safari hii watu fungulia ng'ang'a tu wote tujaze tu, au hilo tusilitegemee. Anyway, yes,
Hilo tusilitegemee, kwa sababu mashabiki wa Simba, yani kama nilivyozungumza, ni watu ambao wanajitoa.
lakini inawezekana ndio.
Kwa sababu unasikia mara nyingi katika mfano mechi za matamasha au hizi mechi kubwa ambazo unakuwa labda unahitaji support ya mchezaji wa 12 ambao ni mashabiki, tuujaze uwanja wakaanikize tuweze kupata matokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mara chache sana kusikia makampuni makubwa makubwa yakizinunua tiketi 12,000, tiketi 5,000, tiketi 4,000, tiketi 2,000 kwa ajili ya mashabiki wa Simba waingie uwanjani.
Ndio.
Zikitoka zimetoka ni tiketi 1,000 ambazo zimetoka kwa mdhamini mkuu ambao ni Mo Dewji kwa ajili ya wale watu, lakini bado ukienda kuangalia uwanjani unakuta idadi kubwa mara tatu ya zile tiketi zilizonunuliwa ambazo ni za mdhamini.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wa Yanga unakuta Arafat Haji kanunua 500, Engineer kanunua 400, GSM amenunua 400, SportPesa wamenunua hivyo.
Ndio.
Imekuwa kwa upande wa pili, upande wa Yanga wao mara nyingi tiketi hizi za bure zinatoka kwa ajili ya mashabiki, lakini kwa Simba imekuwa ni mara chache sana.
Ndio.
Sio kwamba hazitoki, zinatoka, lakini ni mara chache sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanaamini Namna ambavyo wao wameitengeneza ile fan base yao, namna wanavyoimanage fan base yao, wanaamini ina uwezo wa kwenda kufanya kile ambacho wao wanataka kiwe pale ambapo watakuwa tayari wameconfirm au wamekuwa tayari kwamba tunaipeleka timu ikacheze eneo fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.